Jumla katika sekta ya nishati ambayo pia iko coordinated chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri serikali yetu imechukua hatua za makusudi na za kimkakati za kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki salama katika upatikanaji wa mafuta. Excellent work, kazi njema sana, ninawapongezeni serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, pamoja na hatua hizo nzuri zilizochukuliwa, sisi kama wabunge, sisi kama sauti ya wananchi, tunayo sababu ya kuitaka serikali na kuishauri serikali iende hatua 100 mbele ili kupunguza mzigo mkubwa wa walipa kodi wa Tanzania katika zahama ya kipindi hichi cha mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba, ninatoa ushauri kwa serikali, pamoja na hatua nzuri walizozifanya wenzetu wa TPDC, wamefanya kazi nzuri sana TPDC. Wameweza kuhakikisha kwamba tunapata uhakika wa mafuta ya mwezi wa 5, wa 6 na wa 7. Ni jambo jema sana TPDC walifanya. Na ninajua wanaweza wakakutana na mazengwe mengi sana, kwa sababu ninajua biashara hizi zinawapa watu wengi faida, na watu wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaweza wasipende sana kuona kwamba Watanzania wanashushiwa mzigo. Wao wanataka wa maximize profit bila kujali taifa linaumia kwa kiasi gani. Maana tuna taarifa hata juzi kuna baadhi ya meli tunasikia zilitaka kuanza kuwa diverted, zilikuwa zinaleta mafuta wakataka kuanza kuzidivert ili kusudi kuumiza watu wao waka maximize profit. Ninaipongeza sana wizara, nina taarifa mmetoa maelekezo meli zishushe mafuta nchini ili kuwashushia Watanzania mzigo. Ninawapongeza sana wizara. Huo ndio uzalendo, huko ndiko kulipenda taifa, huko ndio kuipenda nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa ushauri serikali, ninawaomba, kwa nini tusijenge storage facility ambazo tutakuwa tunaweka mafuta mengi nchini, wakati wa dharura kama huu unapojitokeza tunaweza tukayachukua mafuta hayo na kuyatumia na kuyauza kwa nchi jirani. Hili tumewahi kulizungumza hapa bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunashindwa nini sisi kuwa habu ya kuwa na akiba ya mafuta na kuweza kuuza Zambia, Mozambiki pamoja na nchi nyingine zinazotuzunguka? Tunashindwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Na sisi Mungu ametupa nchi ambayo iko katika mikakati ya kijiografia ambayo tuna uwezo wa kufanya hivyo na kujikuta akiba tulionayo, tukipata shoku kama hizi tunajikuta kwamba taifa letu haliingii katika matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa ushauri serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuomba kaka yangu, chukua pointi 5 muhimu wakati huu. Chukua pointi 5 muhimu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nenda kakate matumizi ambayo hayana umuhimu yote ya serikali kuanzia mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 7. Fedha zitakazopatikana weka ruzuku kwenye mafuta, mafuta yashuke bei, tuwasaidie Watanzania waweze kupata unafuu ili kusudi uchumi wa taifa usiweze kuyumba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nataka nikwambie, fanyeni rais wetu aendelee kuwa popular president kwa kufanya matukio ambayo yatawagusa Watanzania. Hapa tukitaka kumung'unya maneno tutakuwa hatumsaidii huyo rais ambaye tunasema kwamba tunampenda. Kumsaidia rais wetu ni pamoja na kutoa ushauri wa kijasiri. Serikali mchukue hatua za kimkakati za kuhakikisha kama itashindikana hata baadhi ya tozo ziondoeni wakati huu ili Watanzania wapate matunda ya kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan kwa kishindo kikubwa katika uchaguzi uliopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa ushauri, kapunguze maposho ya serikalini huko baba yangu, kaondoe mavikao ambayo hayana tija wakati huu, ili fedha mtakazoziokoa muweke ruzuku kwenye mafuta tuweze kuwasaidia Watanzania. Watu wetu wa TPDC tayari wameshachukua hatua kuhakikisha ya kwamba mafuta safari hii yanaagizwa na taasisi yetu ya serikali ili kusudi tusiwe na mashaka kwamba mafuta yanaweza yasiwepo nchini. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa ushauri, na hili mimi nakwambia ukienda kulifanya utaona nchi itakavyotabasamu na utakuwa umechukua pointi 5 muhimu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini jambo la tatu nalo shauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza sana swala kuhusiana na mambo mazima ya bulk procurement. Hivi kwa nini tusifike muda, tulikuwa tuna nia njema kwenye bulk procurement. Kwa nini tusifike muda Mheshimiwa Mwenyekiti, turuhusu makampuni mengi ya compete kwenye mafuta? Kwa sababu ukiangalia kwa trend ya sasa hivi ni only makampuni manne tu, na haya yote ukifuatilia kwa undani, ukisoma, wanafanya makatel, bei ya mafuta inakuwa kama vile watu wanaipanga. Kwa nini tusiruhusu taifa letu Makampuni mengi yaruhusiwe kuingiza mafuta. Kazi ya serikali iwe kuangalia ubora na kuchukua kodi kutoka mamlaka ya serikali ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninajua muda hautoshi, lakini niishukuru sana serikali na niendelee kumtia moyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanasema mambo mengi, wengine wanataka hata kufikia stage kulichonganisha bunge na rais. Hapa ndani hakuna mbunge hata mmoja wa kuthubutu hata kuthubutu kuwaza mambo kinyume na rais wetu tuliyemchagua na kumpigania. Kuna watu kazi yao kutunga majungu na kupitia hayo majungu wanataka wapate fedha ili kusudi ionekane eti bunge lina mgogoro na rais. Hatuna mgogoro na Rais Samia na bunge hili, na sisi wabunge wa CCM tutamlinda rais wetu toka ameingia madarakani mpaka anamaliza muda wake wa kikatiba, tutamlinda sisi humu ndani. Wale wanaopeleka majungu kama kuna wabunge eti wanataka kupiga sijui vote of no confidence, hakuna mbunge hata mmoja wa Chama cha Mapinduzi atahangaika kupoteza muda. Kazi yetu itakuwa kumlinda rais, na kama wale ambao wamezoea kufanya makandarasi ya kutunga majungu ili wapate fedha kuumiza watu wengine, sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tutamlinda rais wetu kwa wivu mkubwa, tutamlinda kwa jicho pana, na Mungu atusaidie. Wapika majungu wote, Bwana Yesu awape laana kubwa. Tunataka rais wetu apate utulivu, hatutaki majungu majungu, mara kuchonganisha bunge, mara kuchonganisha wabunge. Kwa faida ya nani tunafanya haya mambo? Tumwache mama wa watu apate utulivu, aongoze serikali hii, aongoze taifa hili, amalize muda wake. Mungu aweze kulipa baraka taifa letu na kuacha tabia ya majungu ya kutaka kuligonganisha serikali na bunge. Nafikiri nimeeleweka Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Elibariki Kingu kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Jonas William Mbunda, ajiandae Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na kupata nafasi hii ya leo. Lakini pili, nianze kwa kusema kwamba nampongeza sana Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa bajeti, uwasilishaji wa taarifa nzuri na bajeti ya ofisi yake. Taarifa hiyo inaonekana kabisa imebeba maono makubwa, mipango mikubwa ya serikali kwenye kila sekta, lakini tuna uhakika kama itasimamiwa vizuri, nchi yetu itazidi kusonga mbele. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana mawaziri wa sekta mbalimbali, manaibu waziri, makatibu wakuu pamoja na mkuu wangu wa mkoa Brigadier General Ahmed Abbasi pamoja na mkuu wangu wa wilaya kwa sababu anasimamia vizuri utekelezaji wa majukumu mbalimbali na kusimamia miradi ya maendeleo katika eneo letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue pia nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kusimamia uhimilivu wa serikali hii katika kutekeleza majukumu mbalimbali kwenye miradi ya maendeleo na shughuli za kijamii. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais, kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka kuwa tarehe 17 mwezi Julai 2025 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua dira ya mwaka 2020 2025. Na tumepanga katika mipango yetu tunayopanga sasa hivi, tuna uhakika kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 7 tutaanza kutekeleza sehemu ya dira hii ambayo tutakwenda nayo kwa kipindi cha miaka 25. Katika dira yetu tumepanga kwamba ili mpaka kufikia 2050 kipato la taifa litakuwa limefikia kiwango cha dola trilioni 1. Lakini pia mchango wa sekta binafsi katika pato la taifa tutakuwa tumefikia 70%. Sasa ili kuweza kuijua dira yetu ya miaka 25 na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaitekeleza, niombe Wizara ya Mipango na Uwekezaji iweke mkakati wa kutoa elimu kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao watatusaidia kusimamia na Na kuhakikisha kwamba dira hii inatekelezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona katika nchi mbalimbali, kwa mfano majirani zetu wa nchi za Afrika Mashariki wamezingatia na kutumia sana sekta binafsi ili iweze kusaidia kuhakikisha kwamba inachangia kwa kiwango kikubwa katika pato la taifa. Kwa mfano ukichukua ndugu zetu majirani zetu wa Kenya, pato la taifa linachangiwa kwa asilimia 55.94. Wenzetu wa Uganda, pato la taifa linachangiwa na sekta binafsi kwa asilimia 80. Lakini wenzetu wa Rwanda, sekta binafsi inachangia asilimia 55. Wenzetu wa Burundi asilimia 17. Na sisi Tanzania ukiangalia kwa mwaka 2025 sekta binafsi zimechangia katika pato la taifa asilimia 21. Lakini mikakati yetu ifikapo 2050 tuweze kuchangia asilimia 70 kwa kupitia sekta binafsi. Katika mchakato huo niombe sana wizara na ofisi yako Waziri Mkuu uendelee kusimamia kuhakikisha tunaweka miundombinu safi, lakini pia tunatengeneza njia mbadala ambayo itasaidia sekta binafsi kufanya kazi yake vizuri na kuweza kuchangia kwa kiwango kikubwa katika pato la taifa. Tumeona katika taarifa yako umesema katika mwaka 2025 2026 miradi 927 imeorodheshwa ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 11.08 imesajiliwa, na tunategemea katika miradi hiyo ikitekelezwa nchi yetu itaweza kuingiza dola za Kimarekani milioni 672. Hiyo ni mipango mizuri na niombe serikali iendelee kusimamia ili kuhakikisha kwamba tunaanza kutekeleza mpango wetu wa dira ya 2020 2050 kwa spidi kubwa kuliko hata ilivyopangwa huko nyuma. Tumeona mikakati mikubwa sana ambayo serikali imeendelea kuweka katika kutekeleza miradi mbalimbali na kuzingatia kwamba tunafikia malengo ya dira yetu. Lakini mimi nilikuwa naomba nishauri serikali katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, kama nilivyoanza kusema, kuhakikisha kwamba tunasimamia sekta binafsi ili iweze kuzalisha na kujenga miundombinu mbalimbali kwenye mipango na miradi ya maendeleo ili tuweze kufikia malengo. Lakini swala la pili, ukiangalia matumizi makubwa ya fedha za serikali inatumika kununua bidhaa za chuma kutoka nje. Ukiangalia katika hesabu za mwaka 2025 serikali ilitumia dola za Kimarekani milioni 738 kwa ajili ya kuagiza chuma kutoka nje. Ili kuweza kuondokana na changamoto hii, nilikuwa naiomba serikali iweke msisitizo na kuhakikisha kwamba tunaanza kutekeleza mradi wetu wa chuma wa Liganga ili tuweze kuzalisha chuma, tuweze kukitumia kwenye mambo mbalimbali ya maendeleo na kujenga miradi mbalimbali, na tuweze kusaidia kuokoa fedha ambayo inatumika kuagiza chuma iweze kufanya kazi zingine, kuendeleza miradi ya nchi yetu. Lakini kwenye swala la mafuta tumeona kabisa kwa mwaka 2025 serikali ilitumia dola za Kimarekani bilioni 3.16 kuagiza mafuta na bidhaa zinazoendana na mafuta. Lakini sisi tuna faida kubwa katika nchi yetu, tunayo gesi ya LNG ambayo inazalishwa katika mikoa ya kusini. Kwa hiyo niombe serikali katika kipindi hiki cha mpango wa dira ya miaka 25 tuhakikishe kwamba tunasimamia na kuzalisha gesi kwa wingi ili tuweze kutumia katika majukumu mbalimbali ya kuzalisha umeme, kuendesha magari, lakini pia na matumizi ya nyumbani. Tukizingatia kufanya hayo, tutapunguza sana kuagiza bidhaa hii ya mafuta kutoka nje na itatusaidia fedha hizo kuweza kutumia katika kutekeleza miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie kwenye sekta ya kilimo. Wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anawasilisha taarifa yake, alieleza bayana kwamba Serikali imefanya mambo mazuri na sisi tumeyaona. Kwanza, imetoa ruzuku ya pembejeo na kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati, lakini pia uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara unaendelea. Lakini pia serikali imeendelea kutoa mbegu bora pamoja na ruzuku kwenye mbegu. Lakini pia serikali imeendelea kupima afya ya udongo na imeendelea kusimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanazalisha chakula cha kutosha. Katika hilo kuna agizo lingine ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu ulilitoa kwenye taarifa yako kwamba kuzingatia kwamba kwenye vipimo wananchi wasiuze mazao ambayo yapo kwenye lumbesa, lakini vile vile wananchi wasikopwe mazao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa ya Waziri Mkuu ukizingatia mwaka 1974 hayati Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere aliandika kitabu kinachoitwa Mtu na Maendeleo. Lakini katika kitabu kile kilizingatia kwamba inatakiwa ili kuweza kupata maendeleo ni lazima tuzalishe chakula cha kujitosheleza. Ukiangalia katika takwimu zetu sisi uzalishaji wetu wa chakula ni tani milioni 22, lakini matumizi yetu ni tani milioni 18. Kwa hiyo kuna ziada ya tani 30 ambazo zinazidi katika uzalishaji huo. Sasa niseme kwamba naona kwamba muda umenipita, lakini nisisitize kwamba serikali isimamie kuhakikisha kwamba inaimarisha masoko ya ziada ya chakula kinachozalishwa na wananchi. Leo wananchi wa Ruvuma wamekopa mahindi yao na serikali, mpaka sasa hivi hawajalipwa fedha zao. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliposema kwamba wananchi wasikopwe na vyama vya ushirika, lakini leo wananchi wale wamekopa mahindi na serikali. Kwa hiyo nikuombe usimamie ili wananchi wale waweze kulipwa na waweze kuendelea kuzalisha mahitaji mengine kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya biashara. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru.